Preach kwa sababu na naambia wasee wengi, utashtukia heaven umeingia bila reward. Ndio umeingia heaven uko na crown of life, but hauna crown ya reward. Like umeingia tu na ka vest, umeingia tu na ka T-shirt, uko tu heaven, hauna kitu yoyote. Ndio umeingia heaven, it is an achievement kubwa sana, kwa sababu utakuwa in the afterlife, utakuwa kwa life, but hautakuwa na reward. Christ atakuwa anasema, "Mutiso, ulifanyia Christ hivi na hivi na hivi, souls ulileta hizi na hizi na hizi, this is your reward." So the next judgment ya Christian itakuwa ni family business, itakuwa mnagawana mali ya familia. If you are wise, win souls. Many Christians waga wanafikiria ati win souls ni for pastors peke yake. No, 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 no. Hakuna mahali pameandikwa ati win souls ni ya pastors peke yake. No. If you are a Christian, it is your mandate to bring more souls to Christ. Hiyo ndiyo job yako number one, kabla any other job. Na God amekufanya ukue kwa fashion design, amefanya wengine washone manguo. Uko kwa manguo, umetumwa kama ambassador kwa watu wa kushona manguo ili uweze kubring those people wanashona manguo to the kingdom of God. God is not against your business. God is not against your career. God hajakuambia ati kila mtu akuwe pastor. No, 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 no. Kwa every enclave God amekuweka, kama ni kwa business, God amekuweka kwa hiyo business ili bring more souls kwa Christ through us your business. Unapata? Kama you are a police soldier, God amekuweka huko kwa police as a Christian ili you bring more police to the kingdom of God. Now every man amecreatiwa na God. Kama umesivika place yote God atakustation, God ana expect you bring more souls to Christ. Ukisoma Proverbs 11:30 inasemaga, "The fruit of the righteous is a tree of life, and the people that save souls is wise," ama kuwin souls. Now listen, in due time God ata come back na ile kitu mtaulizana na Christ other than amekupatia life, atakuuliza, "Son, my daughter, what did you do for me?" Kwa sababu judgment ni mara mbili, na niliambia wase wale wanakuaga Bible study, judgment zitakuwa mara mbili. Judgment ya kwanza itakuwa ya unbelievers, wase wale wanajajiwa waende hell. Soma Revelation 20 inasemaga, "And the books were opened, and the dead were judged according to what was in the books. Another book was opened, that was the book of life. And anyone that his name haikuwa found in the book of life alikuwa cast in the lake of fire." Now the first judgment itakuwa ya Christ, ya unbelievers kurushwa hell kwa makosa ile walido, na hiyo makosa obvious ni kukosa kubelieve in Christ. But the second judgment itakuwa ya Christian, itakuwa kama family business. Christ atakuwa anasema, "Mutiso, ulifanyia Christ hivi na hivi na hivi, souls ulileta hizi na hizi na hizi, this is your reward." So the next judgment ya Christian itakuwa ni family business, itakuwa mnagawana mali ya familia. If you are wise, win souls, si ya mapasta peke yake. Ukisoma Daniel 17 inasemaga, "And at that time wase wale wote watakuwa wamesleep in the dust, they shall arise, some to condemnation, some to glory. And those who turned many to righteousness shall be bright as stars." Hii inakuambiaje? The people that win souls, these people are wise. So be a wise Christian. Christ needs more souls. So it is your mandate kwa every enclave God amekuweka to bring more souls to him. Regardless of your biashara, regardless of your career, bring more souls. Kwa sababu na naambia wasee wengi, utashtukia heaven umeingia bila reward. Ndio umeingia heaven uko na crown of life, but hauna crown ya reward. Like umeingia tu na ka vest, umeingia tu na ka T-shirt, uko tu heaven, hauna kitu yoyote. Ndio umeingia heaven, it is an achievement kubwa sana, kwa sababu utakuwa in the afterlife, utakuwa kwa life, but hautakuwa na reward. Yeah? Hautakuwa na reward. So make sure ujaingia heaven ukiwa kama umesota. Ukisoma Matthew 6 inasemanga, "Put your treasures in heaven." Hivyo ndio Christ anasemaga, "Put your treasures in heaven."
Why is Christ telling you to put your treasures in heaven? Kwa sababu you will die one day. Hautaishi kwa hii dunia forever. You will die one day. Na utafollow your treasures places ziko. What are treasures? Ni zile rewards ulikuwa una put ukiwa hapa duniani. Now listen. There are two ways unaweza weka your rewards in heaven. Watu wakiweka crusade pale nje, then wewe uwasaidie na stima ya kupreach kwa hiyo crusade. Every soul na every soul itakuwa inapatiwa direction, inatolewa from unrighteousness inapelekwa kwa righteousness. Every soul itakuwa won. You have a reward with them, kwa sababu the book says if you welcome a prophet because he is a prophet, a prophet rewards shall you receive. And if you receive a righteous man because he is a righteous man, then a righteous man reward shall you receive. What this means ni ukitake part kwa ase wana preach the gospel with your funding, with kuwapatia stima, kuwapatia maji, kuwapatia chakula, kuwapatia transport ili waka preach, then you have a part in that reward watapata. You have a part in it. So utafika heaven uko na ma reward. So the first reward ni wewe kama wewe kupreach the gospel as yourself. Unaenda unaambia msee ni aje, manze, unajua Christ anakupenda sana, uko saved, Christ anakupenda sana, ungependa kureceive Christ, then mna walk naye that journey. Another one ya kupata reward ni hiyo nimekuambia, taking part. You are taking part in other people's work win souls, then you have a reward in whatever wanna do.